Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tunamshukuru paroko kwa kutupa nafasi hii. Tulikuwepo kwenye ile ibada ya misa ya pili na hii ni ya tatu. Lengo la sisi kuwa hapa ni kushirikishana, kuelimishana namna ambavyo tunaweza tukashirikiana na viongozi wa dini kupambana na uhalifu na wahalifu. Na lengo kubwa la ibada au misa ni kutufanya wacha Mungu, kutufanya tutende yale ambayo Mungu anataka na sio vinginevyo. Na kama tukiacha kutenda dhambi, tutaacha kutenda uhalifu, kwa sababu dhambi ndio uhalifu wenyewe. Kwa mfano, kwenye amri za Mungu anasema usiue, lakini sisi kule polisi tunasema ni mauaji. Tunasema usiibe, kule kule polisi tunasema ni wizi au unyang'anyi. Kwa hiyo sisi na viongozi wa dini tunashambulia kwa pamoja. Lakini nikiangalia ile amri tunayosema ifanye siku ya Mungu wako, ukisoma vizuri kwenye Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, usifanye kazi wewe wala mjakazi wako wala mgeni aliyo ndani ya malango yako wala mnyama wako. Ndivyo Biblia inavyosema. Lakini nikiwaangalia Wakatoliki wengi siku ya Jumapili, yani Mungu kidogo, kazi sana. Na ndio maana wakati mwingine hata padri hajatoa baraka, watu wameshabeba vipochi vyao, wao wanakimbilia kazi za dunia, wakati unaambiwa ile siku ni siku ya Bwana Mungu wako, itakase. Vinginevyo labda angesema basi siku hiyo tuwe tunasali na kuomba. Kwa hiyo tulia kabisa, uisikilize Sabato ya Bwana. Kristo tumaini letu. Ninajua padri amehubiri sana habari za mchungaji mwema, na atakuwa amewaambia kwamba hata wewe ni mchungaji kwenye familia yako au kwenye eneo lako la ofisi unalofanyia kazi. Kwa hiyo uwe unajitolea kuwa mchungaji mwema na sio mchungaji mbaya. Lakini sisi tunawaambia baba, mama, mlezi, ongea na mwanao. Tuna kampeni yetu tunasema familia yangu haina mhalifu. Kwa hiyo hakikisha kwamba kwenye familia yako hakuna mhalifu. Inawezekana wewe mwenyewe ndio mhalifu, mwanao ndio mhalifu, ndugu yako ndio mhalifu. Sasa hakikisha kwamba haya nitakayoyasema hayapo ndani ya familia yako, kwa sababu familia zote zikiwa salama, mitaa itakuwa salama, kata zitakuwa salama, wilaya itakuwa salama na mkoa utakuwa salama. La kwanza ni kuhusu ukatili uliokithiri katika jamii.
Na ninaposema ukatili ni kile kitu wewe ambacho unamfanyia mwenzako kinamletea madhara, whether kimwili au kisaikolojia. Kwenye familia tumegundua kwamba kuna vipigo sana. Baba anaweza akawa anapigwa na mama, alafu anaona kama ni aibu kusema. Sema usaidiwe. Mama, unaweza ukawa unapigwa na mumeo sana, toa taarifa. Wewe unaweza ukakuta jirani yako anapigwa sana, useme. Siku akiuawa kwenye msiba unaanza kusema tulijua tu atamuua. Ulitakiwa kusema kabla. Usisubiri mtu auawe au apate madhara makubwa. Lakini pia kuna ubakaji. Tunaona watoto wa shule wengi wanapewa mimba, wanaacha kwenda shule, mpaka serikali imeamua kufungua madarasa ya watu ambao waliacha shule kwa sababu ya kuzaa wakiwa watoto. Na ukiangalia wengi wanaowapa mimba hawa watoto ni watu wazima. Ukifanya tendo hilo na mtoto ambaye ana miaka 18 kurudi chini, haijalishi mmekubaliana, ni ubakaji. Kwa hiyo tuache kubaka watoto. Lakini jambo jingine ni ulawiti. Sasa hivi watoto wanalawitiwa sana, na haijalishi mtoto ana umri gani. Kwa hiyo chunguza mwanao. Ukigundua anafanyiwa hayo matendo, toa taarifa, tuchukue hatua. Na ukiona tumeamua kuja kusimama madhabahuni, ujue kwamba hali ni mbaya. Na unaweza ukafikiri kwamba familia yako iko salama, lakini ukakuta mwanao ameshaanza kufanyiwa na anaendelea kuharibika. Usisubiri aanze kujinyea, chunguza sasa. Watoto wengi ambao tunaongea nao wanasema kwamba wakati wanafanyiwa hawasemi kwa sababu wanatishiwa. Mtu anamfanyia ulawiti, anamwambia ukisema nitakuua. Kwa hiyo hasemi. Kwa hiyo we mzazi chunguza, we mlezi chunguza, ongea na mwanao, cheza naye kama unavyocheza na simu yako. Kwa sababu mzazi ukisahau simu unaweza hata ukagongwa na gari unakimbia kuifuata, lakini mtoto huna habari naye. Tuwalinde watoto. Lakini pia kuna matusi mengi tu kwenye familia, tena makubwa. Lakini pia kuna unyanyasaji, upendeleo na mambo yanayofanana na hayo. Na madhara ya vitu hivi ni vifo, watu kujiua, afya ya akili, maradhi na ulemavu. Maana unapopigwa sana, mwisho wako unaweza ukauawa au ukawa kilema. Ukinyanyaswa sana, unaweza ukapata afya ya akili. Kwa hiyo ni lazima tukemee. Lakini tulivyofuatilia kwa nini ukatili, tuligundua mambo yafuatayo. Ulevi uliokithiri. Unakuta familia baba mlevi, mama mlevi, lugha zao ni chafu hata mbele ya watoto, matusi, vipigo. Lakini lingine ni hasira zilizopitiliza. Kuna mtu akichokozwa kidogo tu, reaction yake ni kubwa mno. Kwa mfano, unakuta kondakta anamdai mtu shilingi 500, nauli tu.
Na wale wanatembea na bisibisi, usipompa anakuchoma kwenye moyo, anakuua. Mzazi, kuna wazazi ambao watoto wao uwezo darasani ni mdogo, akifeli unakamata unatandika kichwa ukutani. Mtoto amedokoa mboga, unamchoma na pasi. Hasira zilizopitiliza zinapelekea ukatili. Kwa hiyo ni lazima tuzidhibiti hasira zetu. Imani za kishirikina. Hapa kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, yaani huyu Mungu aliyefufuka, huyu Yesu Kristo, wanaona kama uwezo wake yani sio mkali kivile, wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Unamwambia mganga, bwana, mi ofisini kwetu pale nataka niwe director pale. Duka langu lile naona kama jirani anauza sana kuliko mi ninavyouza. Shamba langu nataka mazao yatoke mara 6 ya sasa. Mganga anakuambia nenda kamlawiti mtoto, na kweli unaenda unafanya. Fanya tendo la ndoa na ndugu yako, hata mwanao, unakwenda unafanya. Mganga anakuambia hufanikiwi kwa sababu mzazi wako ndiye anayekuloga. Unakwenda unatandika mzazi wako panga, unaua. Imani za kishirikina zinapelekea ukatili. Kuna kiongozi mmoja juzi tulikuwa kwenye kikao, akatupa mfano mmoja, akasema kuna mama mmoja alikuwa anataka mume wake yani ampende yeye tu, yani wengine wote hawaone kama takataka hivi. Mganga akamcheki akamwambia, kaniletee manyoya ya simba ulioyakata kwa mkono wako mwenyewe. Yule mama akapiga hesabu, kwa sababu alikuwa karibu na mbuga, akamchukua mbuzi, akasogea kwa wale simba, akamwachia yule mbuzi. Simba wakala mbuzi. Siku mbili akapeleka wa pili, akasogea karibu zaidi, akawapa mbuzi wakala. Ya tatu simba wakamzoea, wakaja mpaka karibu, akachukua mbuzi naye akakata manyoya. Akaenda kwa mganga akamwambia, nimepata manyoya ya simba. Mganga akamwambia, kweli ya simba umemkata kwa mikono yako? Akamwambia, kama umeweza kumkata simba manyoya, mmeo huwezi kumshindwa. Kwa hiyo uwezo wa kuishi vile tunataka, uwezo wa kuishi vile Mungu anataka tunao, lakini kwa sababu tumeona binadamu wengine wana uwezo kuliko Mungu, ndio maana tunafanya hayo tunayoyafanya. Kuna magari naona yameandikwa acha Mungu aitwe Mungu. Maana mimi ndo ningekuwa Mungu siku hiyo mama angeliwa yeye. Kwa hiyo tuache kutegemea binadamu kama msaada wetu. Kwa hiyo imani za kishirikina zinapelekea sana watu kufanya ukatili. Lingine ni migogoro ya ardhi. Tumeona migogoro ya ardhi inavyopelekea mauaji. Mtu analima mazao yake, wewe ni mfugaji, unaenda unaingiza mifugo kwenye shamba la mwenzako. Matokeo yake vita inaanza, watu wanauana. Kwenye mitandao tumeona mtu anajenga ukuta anaingiza kwenye mlango wa mwenzake. Migogoro ya ardhi.
Sasa ukimkuta mtu anajenga ukuta unaingia kwenye nyumba yako, mapanga yanaanza, mnauana, na unakuta mnagombania kisehemu kidogo sana. Ardhi ni mali ya Mungu, sisi ni wageni, sisi ni wapitaji. Ardhi sikusababishe wewe ukafanya ukatili hadi kupelekea aidha kutenda dhambi au kutenda uhalifu. Lakini jambo jingine ni wivu wa kimapenzi. Tumeona watu wengi wanajinyonga sababu ya wivu wa kimapenzi. Watu wengi wanaua wenzi wao kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Na Dodoma hili tatizo ni kubwa. Kwa hiyo ni lazima pia tuangalie wivu ukizidi bila kufikiria mara mbili inaleta shida.